Wale wasanii wakiendelea kulia, na mmoja wao ameuliza swali akasema wale ambao bado hawajajisajili na sio wanachama wa MCSK na watu na vile vile kabisa wanaona kwamba miziki yao inatumika na wanasiasa tuseme ambao wamepata leseni kutoka kwa MCSK, hatima yao iko vipi?
Kama sio wanachama wa MCSK, ninaomba kwanza wajiunge na chama, wa register wawe wanachama. Hiyo ndio kitu ya kwanza, ndio tuwe na uwezo ama sauti kubwa tukiwa pamoja, kwa maana ushirikiano na umoja wa wanamuziki ni muhimu sana katika kutatua matatizo haya. Kwa hivyo kama muziki wake unachezwa, atuite. Hata kama hana uwezo wa kulipa saa hii, atuite tuzungumze. Kama ako na hiari ya kujiunga na chama, tumpatie utaratibu na atuelezee malalamiko yake. Kazi yangu ni kutetea wanamuziki na tutamsaidia. Lakini kama sio mwanachama, inakuwa ngumu kama masuala yale yakienda kotini, kwa maana lazima nidhihirishe huyu ni mwanachama wangu. Kwa hivyo shida moja tulionayo ni kwamba wasanii wengi sio wanachama. MCSK ina represent 15,000 members. Nadhani katika nchi ya Kenya kuna wanamuziki zaidi ya milioni 1 ama zaidi. Kwa hivyo wale wangejiunga na chama, tuwe tunazungumza tukiwa wanamuziki 1 million, tungekuwa hata wanasiasa hawawezi kutudharau, hata serikali ingekuwa inatusikiza, kwa maana matatizo mengi yaliyopo ni ya kisheria, ni ya kisiasa. Lakini umoja wa wanamuziki, na ndio maana nasema tuangalie nchi zingine kama South Africa, kama Nigeria, kama Tanzania hapa. Utaratibu ulioko uko namna gani? Kwa maana sisi tuko mbele zaidi, lakini wanamuziki wetu wapati mapato yanayofaa, kwa maana serikali haijaweka mikakati inayofaa. Wanasiasa hawawasaidii, wanatumia vibaya, wananufaika tu kitu kidogo. Na ndio maana nilipoona kuna tashwishi juu ya ile swala, nikasema si ni afadhali huyu amelipa, tuko na 47 presidential candidates. Sasa wangelipa wote pamoja, ingekuwa pesa mingi ambayo tunaweza ngawia wanamuziki. Sasa huyu amelipa tu moja na tumepiga kelele, wale wengine wakikosa kulipa imesaidia namna gani? Kwa hivyo swala ambalo tunahimiza ni umoja na wanamuziki wajue sheria. Huyu amesema sio mwanachama. Kwa nini sio mwanachama? Ni kitu gani kingemzuia? Ningependa kujua. Kwa maana tukiungana tuongee kwa sauti moja, tutaweza kusaidia wanamuziki.
Na labda kile ambacho kinatoka sana ni ule ufahamu wa sheria hii na ufahamu wa jinsi ambavyo mtu anafaa kunufaika akishajisajili kama mwanachama wa MCSK. Wakili
My first question, swali langu la kwanza ni hao wanachama 1500, 15,000, 15,000 wanaweza simama kinagaubaga waseme kwamba wamefaidika kutoka kukuwa mwanachama wa MCSK?
15,000.
Hii ndio swali tunauliza. Even if you're a member of MCSK, can you say you've benefited? Will you benefit from that 1,250 shillings that is sent to you in a year?
Na hapo nikosoe, hiyo nikosoe kwa maana anapotosha.
Ama
Ile ilikuwa general distribution. Sauti Sol weshapata 400,000 kutoka kwa MCSK. Kwa hivyo wakati tunatoa general hiyo inakuwa kwa kila mwanamuziki, kila mwanachama. Lakini kuna ile inategemea muziki wa Matilda umetumika namna gani na analipwa kulingana na umaarufu wa muziki wake. Kwa hivyo ile tunaongea zaidi, wakati tumelipa 400,000 hakuna mtu anasema. Lakini sasa ile unatuma ile general distribution, labda tuiondoe. Kwa maana hiyo ndio inaleta tashwishi kubwa sana. Tukilipa general ni kumaanisha ile royalties tumeokota yote unagawanisha kwa 15,000. Let me give you an example. Size if you have 10,000, 10 million, ugawanyie 15,000 members, watalia hivyo, Martina analia. Kwa hivyo kilicho muhimu ni kutofautisha general distribution na ile ambayo inaambatana na umaarufu wa muziki wake. Hiyo hawazungumzi kwa maana tunalipa direct kwake,
Smith, unakubaliana na hilo?
Mimi sikubaliani nacho na nasema asante kwa fursa na ningeomba unipatie muda kwa sababu tangu niingie sijazungumza.
Tafadhali.
Kwanza ningependa kumkosoa Bwana Mutua. Ametetea Azimio. Amesema hao angalau walilipa 585,000, kwa hivyo wakakubaliwa kutumia wimbo public performance, lakini wakafanya kosa pale ndani. Kwa hivyo anasema heri hawatetee. Jambo la kwanza ningependa kumkumbusha, kosa huwezi ukalisuluhisha na kosa lingine.
sio kumtetea Azimio.
Mimi nazungumza kidogo tu.
Siweke siasa bwana.
Atarudi.
Haya, muziki pia ni siasa. Haya, akauliza wale wasanii wa Kisii wale wamesema wao wimbo zao zinatumika na wanasiasa nao sio members wa MCSK. Akauliza Kwa nini hawataki kujoin MCSK? Wasanii wenyewe wamejibu, Wakenya wamesikia. Wamesema hatutaki kujirejesta na MCSK, Prisk na Camp sababu hakuna uwazi.
Hakuna.
Na hata zikikuja hazitufikii. Yeye anasema ati sisi tunawachafulia jina kwa sababu wakipatiana 400,000 kwa Sauti Sol, Sauti Sol hawasemi, na wakipatiana 1,500 kila msanii anazusha. Nitamuuliza hapa kwenye studio. Hiyo distribution anasema hiyo quarterly, hata tuseme kama ni general distribution, MCSK mwaka wa 2022 wamedistribute ama bado? Camp wamedistribute, Prisk wamedistribute, MCSK yuko hapa hawajadistribute. Hakuna msanii Kenya hii amepata hata shilingi moja kutoka MCSK mwaka wa 2022. Sasa pengine mmetuita hapa kwa sababu tuhamasishe nchi kwa ujumla, wasije wakasema hawa wasanii wanajiona special, wanashinda kwa TV, hata wakiongea tuwaelewi. Wacha nipatie mfano ambao kila Mkenya atafuata. Kama unanitazama kama Mkenya, makosa ilifanyika kati ya Sauti Sol na MCSK ni hii. Sisi sote wakati tulipokuwa wachanga, naomba unipatie muda kidogo, tulikuwa tunapenda showground. Hapa Kenya tuko na chama inaitwa ASK ambayo inasimamia wakulima na ina organize maonesho ya kilimo kila sehemu nchini. Najua Wakenya wote wanajua kila sehemu, kila mwaka.
Kila sehemu, kila mwaka. Naam.
Sasa kama kutoka Kisumu unajua showground, hiyo inaitwa maonesho ya kilimo. Sasa makosa ni hii. Unapoenda kwenye maonesho ya kilimo, tuseme ni Kisumu showground, unatozwa nauli fulani kwenye gate, shilingi 100, tuseme 100 kuingia kujionea show. Ukiingia pale ndani utapata farasi, ng'ombe, punda, utaenda utaona tractor, utaona merry go round, utaona hizo mambo zote na utaona bure kwa sababu umelipa nauli ya shilingi 100 pale kwenye gate.
Kwenye gate.
Lakini sasa ikifika saa 7 uhisi njaa, utake kuingia kwa hoteli ya Hadija, anapika pale pilau ama ugali, sukuma, samaki, hakutakuwa bure.
Kwa Hadija hakutakuwa bure.
Wewe utabidi ulipie ile pilau yako. Ukiwa pengine unajihisi umeona ng'ombe wa grade wa maziwa na unampenda pale kwenye kibanda fulani pale showground, utaongea na mkulima, atakwambia hili ng'ombe la maziwa ni 100,000 na utalipa, utapatiwa lile ng'ombe. Ukienda pale kwenye tractor ama kwenye Isuzu Kenya unataka pickup, utaongea na ile kampuni kivyao, alafu utapatiwa lile pickup. Sasa makosa hapa ni hii. Jamaa amelipa shilingi 100 pale kwenye gate, anaingia kwa Hadija anakula, anaenda pale kwenye Isuzu anachukua pickup D-Max, anatoka nalo bure na tractor. Akitoka nalo, yule mwenye ng'ombe akisema ng'ombe yangu sijalipiwa, yule anaambiwa, yule jamaa mwenye alichukua anaambiwa nimelipa kwenye gate, anaambiwa toa proof, anatoa ile receipt ya shilingi 100.
Anaambia uliza gate. Nimelipa kwenye gate.
Zile vibanda zote ziko under ASK, lakini ni za kila mkulima kibinafsi na kampuni tofauti tofauti, na bei wamejiekezea pao wao wenyewe kulingana na Kenya wanauza. Sasa hilo ndio kosa. Lile leseni MCSK wamepeana ni ukiwa mwanasiasa na ukiwa uko na pengine mkutano wa kisiasa utacheza ule wimbo, lakini ukitaka kuutumia kwa ujumbe, nitakupa mfano pale kwenye Azimio, na nasijui mbona ile clip alichezwi. Lile clip liliwekwa kwenye akaunti ya Azimio ya Twitter, na synchronization rights ina change, inamaanisha ukitaka synchrony rights inamaanisha wimbo si wimbo tena, wimbo umechukuliwa, umeongezwa maneno, umeongezwa picha ama filamu, lakini unatumika kudhibitisha ama kupush agenda fulani. Hapa kwenye siasa ni kufanya wanasiasa ama wenye anatazama ile apate kupiga kura kwa siasa fulani ama kuongeza uzito kwa chama yule ambaye ana.
Kumrai yule ambaye atasikiza ama
Sasa shida moja hapa nataka nimwambie Bwana Mutua, wameletea Sauti Sol, nimeongea nao leo asubuhi hii na wakanambia shida kubwa sisi tunaumia ni moja, na nataka Wakenya wanisikie. Wakati wanaona ile clip pale kwenye Twitter na kwenye social media, kwenye WhatsApp imetambaa sana. Mheshimiwa Martha ameetwa kama mkimbia, anakimbia kama partner wake Honorable Right Honorable Raila. Na pale wimbo wa Sauti Sol ina subconsciously chini ya maji inakaa ni kama Sauti Sol wamechukua mwelekeo wa Azimio. Wanasema sisi kama Sauti Sol tumejieka na upande wa Azimio. Hiyo ni jambo moja. Pili, wanasema pengine Rufftone anapenda Sauti Sol lakini pengine hapendi chama fulani. Wakiona wamechukua sides, huyu jamaa anaweza unsubscribe aseme huyu anatulazimisha kwenda huku kwa nini? Tatu, na wajua wa Kenya Tuseme Mungu, bahati mbaya isifanyike, lakini Sauti Sol wakuja wafilisike hapa mbele tu na waseme serikali saidia ama tuchangie pesa tafadhali kwenda hospitali. Hawa Wakenya hao wenye walikuwa wanaziona kwenye Twitter, kwenye Facebook ndio watasema nyinyi wajinga sana, mulipata pesa mingi sana kutoka Azimio mkakula vibaya, you don't know how to plan yourself. Sasa mnakuja hapa na wanasema hawajapata hata ndururu, hawajui.
Kwa hiyo hata watakuwa hawajui
Sasa kwa hivyo ningependa kusema hivi, ingekuwa vema kama wewe ni ASK, you protect your farmer members and you never side with outsiders, you side with the farmers.
kama hiyo.
Yeah.
Kwa hivyo kama mkurugenzi rafiki yangu Bwana Mutua hapa, kwanza jambo lingine pia ningependa kusema ni si tafadhali, yani kwa heshima na mheshimu kabisa, lakini ameandikwa kazi na wasanii. Akisema ati sisi tumempatia fursa na tumeacha rights zetu tumerelinquish kwake, hapana, tuja relinquish, tumemwandika na yeye inatakana atetee, utetee msanii kwa heshima, si kwa upole, lakini si kwa unyanyapaa ama masharti ama if you don't like us digiregister, uende ujiregister kando.
Wasanii.
Wamesema wataki, ngoja namaliza tu.
Bila shaka tutakuwa tunarudi
Kwa hivyo makosa ilifanyika pale, ni yeye mwenyewe nitakana pale, unaambia wewe hii tikiti umepewa hapo kwa gate ni ya kuingia, unaweza ukaona, lakini ukitaka tractor hiyo ni contract baina yako na mwenye tractor.
na mwenye trakta.
Hiyo ndio.
Sasa lazima nimkosoe hapo.
Hiyo imekuwa sawa kabisa.
Naam.
Lakini kabla umkosoe, kuna mwenzetu ambaye yuko katika kaunti ya Kisumu ambaye mziki wake ulikuwa ni wenye kutumika, na labda atatueleza tu kwanza kabisa.
No, Hassan. Tutamsikiza.
Nikirudi kwako Majimaji kutoka kaunti ya Kisumu, swali ambalo nitakurushia kwanza kabisa utazungumzia yale ambayo umesikia katika studio, alafu swali ambalo nitakurushia ni vipi ambavyo mziki wenu ulikuwa ni wenye kutumika. Je, wale wanasiasa ambao walitaka kutumia mziki huo walikuja kwenu wakawa ni wenye kuingiliana na mkataba nyinyi wenyewe ama walipitia MCSK wakati huo?
Na asante kabisa. Kwanza nimewasikia sana kwa muda mrefu, nikadhani nimesahaulika huku Kisumu.
Hatuja kusahau.
Rufftone, habari sana.
Asante, Bwana asifiwe sana.
Umejua nimesikia Rufftone anaongea na machungu sana na akasema yeye anaegemea pande ya Kenya Kwanza. Najua anasikia vibaya, Azimio inapanda na Raila Amolo Odinga anaelekea kuchukua kiti.
Turudi tena katika sanaa na si wala sio siasa tafadhali.
Loud. You are allowed politics.
Sasa ningependa kusifu pia Martina, wakili ameongea vizuri sana, na kuna issue imetokea hapo ya synchronization. Na just like Rufftone, ningependa kuleta habari ya Raila Amolo Odinga na habari kutoka Seme constituency, sana sana Koruenje, East Othany, Kombewa na Reru. Hapo nilikuwa na shughuli lakini nimekuja hapa kwa sababu ya hii discussion. Na Martina ameongea poa, amesema kuwa copyright is automatic. So hiyo kumaanisha with or without MCSK, once msanii amecreate mambo yake ama wimbo yake ama ni painter, haimaanishi mziki tu, hiyo kitu ni yake. So MCSK hata kama msanii hajaregister hapo, ni shughuli yao kuangalia kuwa every musician in the country right yake iko sawa. Same na KECOBO, same na PRISK and any other organization inasimamia rights za wasanii because of the automatic right. Ya pili, moral and economic right. I think hii discussion Sauti Sol, watu wameangalia Sauti Sol vibaya ama Raila vibaya. So kwa hiyo noma, ningependa kutoa Raila kwa hii shughuli. Haifai tuangalie Raila, haifai tuangalie Azimio. Kuna vitu mingi zinafanyika chini ya president yenye labda president hata hana habari. So I'd like the whole country to indemnify Raila Amolo Odinga from this issue. He's just a presidential candidate, not the producer of what happened. Now ningependa pia kuexplain hii kitu inaitwa synchronization. Synchronization inamaanisha ukitumia kazi ya mwanamuziki ama hata painter ukaitoa from original state ukaitumia kukusaidia wewe kama user na ijasaidia owner, uko na makosa. Na venye nimesikia Ezekiel Mutua ameelezea kuwa MCSK ilipokea na iko na nafasi kwa jumla ya wanamuziki kupatiana hizo rights, basi inafaa mtu wa kuuliza hapa ni Ezekiel Mutua. Na hapa nina maswali mbili.
Kama anasema kuwa alipeana hizo rights kwa Azimio, mi najua MCSK inasimamia kucheza, playing the music and using the music ni vitu mbili tofauti. So shida hapa Sauti Sol walikuwa wanalilia, sidhani wanalilia pesa, wanalilia reproduction. Umeitoa from original state ukaitumia kukusaidia wewe. Sasa kwa hiyo reproduction, I think wanaona kuna communication breakdown. Ndio maana naweka makosa kwa Ezekiel Mutua kulingana na kitu amesema. So maswali mbili, Ezekiel Mutua, uli inform Sauti Sol kuwa mziki yao itapitia through synchronization? Ya pili, kama uliwa inform synchronization deal ama hiyo pesa watapata ni ngapi ndio wakubali? Kama haukuwa inform, I don't think it is right to act in their concern beyond playing the music. Juu kucheza mziki ni kucheza kwa kinyozi, club, DJ, radio. Hiyo MCSK iko sawa hapo, Ezekiel Mutua iko sawa. But kama kuna reproduction ama synchronization deal, I think there need to be a two-way communication kati ya msanii na MCSK, since wamesema wao ndio wanasimamia, sio publisher. So hao ndio inafaa waseme wenyewe, nilipiga hii deal 500,000 and above, walilipa for the whole music they'll use. Which fraction of this is for Sauti Sol and future synchronization? Sisemi tu ni extravaganza itatumika, probably kuna mingi zaidi. Is there any other deal yenye itakuwa? So I think squarely for this discussion then tuna need kutoa Raila Amolo Odinga kwa hii shughuli, tuangalie Ezekiel Mutua since amesema yeye mwenyewe alipeana kazi
Naam, bila shaka shukran sana kwa naam,
na kuna wasanii wengi mziki zao itatumika, atuambie itakuwaje ndio kusikuwe na kitu kama hii tena. Naongea kama msanii na pia naongea kama mtu anaelewa siasa, kama mwanasiasa na kama supporter wa Raila Amolo Odinga. Haifai tuna discuss Raila Amolo Odinga kwa issue kama hii, kwa sababu kuna vitu mingi zofanyika chini ya presidential candidate yenye haezi jua.
bila shaka. Naam, bila shaka.
So Ezekiel Mutua, please come clean on the deal between Sauti Sol and the synchronization deal.
Asante sana, asante sana. Okay, asante sana, tutakuwa tunamrushia
How much is there an agreement? Did you agree?
bila shaka ni maswali ambayo tutakuwa tunamrushia Mutua na vilevile kabisa nyote ambayo mko katika studio hii. Baada ya muda usiokuwa mrefu tunapunga unyunyu kidogo, lakini tunarejea.
Moto.